Bila shaka ubuheri wa afya, mpenzi mtazamaji wa UoI TV, unaendelea kufuatilia na kutazama taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, pamoja na msamiati wa leo. Msomaji wako ni mimi Pasco Kabea. Miongoni mwa habari tulizonazo jioni hii ya leo ni pamoja na wanafunzi wa sheria na walimu Chuo Kikuu cha Iringa wamepongezwa kwa kutambua umuhimu wa maktaba iliyopo chuoni hapo. Takriban watu 6 wakiwemo wanafunzi wameuawa na wengine 11 kujeruhiwa baada ya milipuko miwili kulenga shule ya wavulana katika kitongoji cha Dasht-e-Barchi katika mji mkuu wa Afghanistan. Na UoI TV imejipanga kuanzisha vipindi mbalimbali ili kuweza kufikia jamii ya watu wengi zaidi. Habari kamili. Moja kwa moja tunaanza na UoI TV Inside ambapo wanafunzi wa sheria na ualimu Chuo Kikuu cha Iringa wamepongezwa kwa kutambua umuhimu wa maktaba iliyopo Chuo Kikuu cha Iringa. Pongezi hizo zimetolewa na msimamizi wa maktaba Mchungaji Daktari Cornelius Simba wakati akizungumza na UoI TV ofisini kwake hii leo. Dr. Simba amesema kuwa wanafunzi kutoka vitivo vingine ni mara chache sana kuitumia maktaba hiyo ukilinganisha na wanafunzi wanaosoma kozi ya sheria na ualimu.
Ni kweli ni watu wengi hawapendi kusoma vitabu. Nadhani ni culture tuliojijengea au utamaduni tuliojijengea kwamba hasa wanafunzi, culture kwamba atapata kwenye mtandao, atapata kwenye mtandao. Hii inasababisha wasisome vitabu sana. Lakini pia kiujumla hatuna ule utamaduni wa kusoma vitabu. Wanafunzi wanasoma si sana, lakini mara nyingi utakuta wanafunzi wa sheria na wanafunzi wa education ndio wanasoma zaidi maktaba. Lakini wakati wa mitihani na karibia ndio watu wengi wanakuja maktaba kusoma, na wakati wa tafiti wanapomalizia tafiti zao ndio wanaweza kuja kusoma.
Kwa upande wao, wanafunzi ambao hawaingii maktaba kwa ajili ya kujisomea wamesema kuwa vitabu vingi vilivyopo vina misamiati migumu, jambo ambalo linawapa uvivu wao kwenda kujisomea.
Kumekuwa kuna wimbi kubwa la vijana wengi hasa wasomi wamekuwa ni wavivu sana kusoma vitabu. Sababu ziko nyingi, lakini sababu ya kwanza ni tunasema uvivu wa kushindwa kufikiri na kuweza kuyachambua mambo, kwa sababu vitabu vingi vimeandikwa, watu wengi wameandika vitabu wameandika logic ambazo zinahitaji uwezo mkubwa kuzipambanua na kuweza kuzielewa. Unaweza kusoma kitu mara ya kwanza kiasi kama umekielewa, lakini ukisoma mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ndio unapata uelewa zaidi kwamba okay, kumbe hichi kitu kilikuwa kina maana fulani. Kwa hiyo pia imekuwa ni mzigo mkubwa kwa watu wengi wanaosoma.
Kuna sababu mbalimbali ambazo zinafanya watu wasisome vitabu. Kwanza, kuna kama vitabu vya Kiingereza ni language. Mwingine haelewi lugha ipasavyo, ndio maana hasomi kitabu. Na mara nyingine pia vitabu vinatia uvivu. Muda mwingine mtu anaona ni bora download tu online kwa sababu smartphone zimerahisisha.
Tukiangalia habari nyingine kutoka hapa hapa Chuo Kikuu cha Iringa, matatizo ya afya ya akili yameelezwa kusababishwa na kwa kutozingatia muda wa kupumzika kutokana na kutolala kwa muda unaotakiwa. Hayo yameelezwa na mwanasaikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Iringa Dickson Luhaga, ambapo amesema ili kuepukana na tatizo hilo wanafunzi wanatakiwa kuzingatia muda wa kulala.
Sasa hali ya usingizi ama kutokuwa na usingizi ni ugonjwa ama inaweza kuwa ni shida pia ya kisaikolojia kwa namna moja ama nyingine. Na kukosa usingizi hakutokei tu from nowhere, ila kunakuwa na sababu zake hapo nyuma. Na mara nyingi kwa mfano ninaweza nikatolea mfano hali ya msongo wa mawazo, kusongamanwa sana na mawazo mengi ambayo hayakupi majibu mwafaka, inaweza kapelekea wewe kutopata usingizi wakati wa usiku, na hali hiyo ikiendelea kukithiri, basi tunasema kwa lugha ya Kiingereza tunaita insomnia. Insomnia ni hali, ni tatizo la kisaikolojia ambalo linampata binadamu na kutokusinzia kwa yeye inakuwa ni kawaida.
Luhaga pia ameelezea umuhimu wa kulala ikiwa ni pamoja na kufanya ubongo kufanya kazi kwa ufasaha. Baadhi ya wanafunzi wamezungumzia kuhusiana na swala la kupumzisha akili kwa kulala pamoja na athari ambazo zinatokea usipopumzisha akili.
Usingizi una umuhimu kwa mwanadamu kwa sababu ni miongoni mwa tabia za mwanadamu. Tukisema miongoni mwa tabia za mwanadamu kwa sababu usingizi mwanadamu anaupata pale tu anapokuwa amechoka kimwili na ni njia ya kupumzisha mwili, kwa hiyo ni lazima atalala.
Kwanza kabisa usingizi unasaidia kujenga mwili, kujenga afya, pia unakufanya mtu unakuwa imara sana, unakuwa na uwezo mkubwa pia kufikiri.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate pumziko fupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi. Naam, tumerejea sasa, tuelekee katika habari za biashara na uchumi ambapo wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameelezea jinsi wanavyonufaika na huduma ya EcoWater wakiwa katika mazingira ya chuo. Wakizungumza na UoI TV, wameitaka huduma hiyo iendelee kuboreshwa zaidi kwa sababu inaimarisha afya zao.
Mi nanufaika vingi na huduma ya EcoWater kwa sababu cha kwanza mi maji yananisaidia sana kujenga mwili, afya na akili. Pia kwenye swala la kutumia sana EcoWater, natumia EcoWater kwa sababu inakuwa ni bei rahisi kuliko haya maji ya kununua ya na maji ya bomba pia mi siwezi kutumia. Kwa hiyo naona huduma ziko fresh.
Ni huduma nzuri, zinaturahisishia wanafunzi wa hapa pamoja na wafanyakazi. Tunapata maji kwa gharama nafuu na ambayo mtu yote anaweza kuafford, kwa sababu tunapata kwa lita shilingi 200, tofauti na kwamba ukienda kununua dukani lita moja unanunua kwa 500 mpaka 1500. Kwa hiyo ni huduma ambazo ni rahisi na ambazo mtu yote anaweza akazi afford. Kwa maboresho hapa, kwa kila kitu kipo sawa, sema tu yani nilikuwa ninaombi kwamba watumiaji waongezeke wengi zaidi, kwa sababu ni huduma ambayo ni nzuri.
Baada ya kupata habari za biashara na uchumi, sasa tupate pumziko fupi. Tukirejea ni habari za kimataifa zitakazosomwa na Samson Daudi.
Afghanistan. Takribani watu 6 wakiwemo wanafunzi wameuawa na wengine 11 kujeruhiwa baada ya milipuko miwili kulenga shule ya wavulana katika kitongoji cha Dasht-e-Barchi katika mji mkuu wa Afghanistan. Msemaji wa polisi wa Kabul amesema. Khalid Zadran aliliambia shirika la habari la AFP siku ya Jumanne kwamba vifaa viwili vya vilipuzi vililipuka nje ya shule ya upili ya Abdulrahman Shahidi magharibi mwa Kabul. Zadran alisema mlipuko wa tatu ulitokea katika kituo cha lugha ya Kiingereza kilicho umbali wa kilomita kadhaa katika eneo hilo. Hakukuwa na ripoti za moja kwa moja za majeruhi kutoka hapo. Milipuko ya Jumanne ilitokea wakati wanafunzi walipokuwa wakitoka katika madarasa yao ya asubuhi katika shule hiyo ambayo inaweza kuchukua hadi wanafunzi 1000 walioshuhudia. Haikujulikana mara moja ni watoto wangapi walikuwa shuleni wakati wa milipuko hiyo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametangaza kwamba mashambulizi ya Urusi yaliyohofiwa mashariki mwa Ukraine yameanza, lakini anasema jeshi lake liko tayari kurudisha nyuma mashambulizi. Milipuko imeripotiwa katika mstari wa mbele na afisa mmoja wa eneo hilo alieleza hali hiyo kuwa ni kuzimu. Na hapa rais wa Ukraine anazungumzia hili.
Вже можна
Sasa tunasema tayari wanajeshi wa Urusi wameanza vita kwa wana Donbas.
kwa kuwa wamejiandaa kwa muda mrefu. Sehemu muhimu ya jeshi lote la Urusi sasa wamejilimbikizia juu ya uvamizi huu bila kujali ni askari gani wa Urusi wamefukuzwa huko. Tutapigana sisi, tutajitetea na tutafanya kila siku, hatutaacha chochote cha Ukraini na hatuhitaji chochote cha kigeni.
Не віддамо, а чужого нам просто не.
Shukrani sana Samson Daudi kwa kutupasha habari za kimataifa. Tupate pumziko fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazosomwa na Daudi Kibiki.
UoI TV imejipanga kuendelea kuanzisha vipindi mbalimbali ili kuweza kufikia katika jamii ya watu wengi. Hayo yamesemwa na kiongozi mwongozaji wa chaneli hiyo, ndugu Jumanne Joseph, wakati akizungumzia ujio wa vipindi hivyo vipya. Bwana Jumanne Joseph amesema miongoni mwa vipindi hivyo vitakavyorushwa ni pamoja na kipindi cha Gospel Stage ambacho kitahusu masuala ya nyimbo za Injili.
Tumefanya research na kugundua kwamba tuna gap bado kwenye gospel, na tukaona tuanzishe kipindi ambacho kitabeba gospel. Ukiangalia vipindi vyetu Malkia wa Wiki na vipindi vingine vyote, gospel tuna miss kitu, lakini sio gospel tu, hata entertainment tumegundua kwamba tuna gap. Kwa hiyo pia tuna kipindi kipya cha entertainment ambacho bado tunakishughulikia, lakini very soon kitakuwa tayari na kitaanza kuruka kwenye channel yetu. Lengo la hiki kipindi cha gospel, kwanza kitakuwa ni live, watakuwa wanakuja wasanii tofauti tofauti wenye vipaji vya gospel kutoka Chuo Kikuu cha Iringa kwa maana ya vitivo vyote, lakini pia tutakaribisha kutoka hata nje ya chuo, tunawakaribisha mradi tu na kipaji cha kuimba nyimbo za dini. Kwa hiyo kitakuwa ni live performance ambao tutakuwa tunashindanisha watu ambao wana vipaji na kadhalika. Lengo ni kuibua vipaji vilivyopo Chuo Kikuu cha Iringa na nje ya Chuo Kikuu cha Iringa kwa maana ya vipaji tofauti tofauti katika mziki wa dini. Lengo jingine ni kukuza imani kupitia platform ya Chuo Kikuu cha Iringa kwa maana ya UoI TV, tukuze imani za watu kwa maana ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kupitia nyimbo za dini.
Baadhi ya wanafunzi wa uandishi wa habari chuoni hapo wamesema wanaiona fursa hiyo kupitia kuanzishwa kwa vipindi hivyo vipya, kwani vina mchango mkubwa katika ndoto zao.
Upande wangu mimi ni fursa kwa sababu tupo wanafunzi wa aina tofauti tofauti. Kuna ambao wanavutiwa na mambo ya burudani ya muziki wa kawaida na muziki wa injili. Kwa hiyo ni fursa kwa watu ambao wanavutiwa na muziki wa injili. Wanaweza wakatengeneza maudhui kadha wa kadha kwa ajili ya kipindi hicho.
Kwa upande mmoja inakuwa fursa kutokana na kwanza chuo hiki ni chuo cha dini. Kwa hiyo uanzishwaji wa kipindi hiko cha gospel kitakuwa kinatoa elimu mbalimbali kwa sasa kwa wanafunzi hapa.
Huyo alikuwa ni Daudi Kibiki akitufikisha tamati ya habari za michezo na burudani. Haya sasa, kwa huyo mwimbaji tuchangamkie fursa. Mimi sauti yangu sijui ni ngapi, ila na mimi nitakuwa nikipazapaza koo siku hiyo ambapo kipindi kitaanza, kwa sababu mambo yatakuwa ni moto, mambo ni fire. UoI TV haijawahi kuangusha mtu. Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Jimson Natson.
Bado tunaendelea kulonga kidigitali nawe mtazamaji wetu wa UoI TV. Na leo katika kipengele cha msamiati wa leo tumekuandalia msamiati unaosema dhunubu. Dhunubu maana yake ni wingi wa dhambi, na ili kulithibitisha hili tuungane na mwanafunzi mmoja atakayetunga sentensi kuhusiana na msamiati dhunubu.
Kwa majina naitwa Abubakar Hamis Suleiman, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Nitatunga sentence kutokana na msamiati wa leo ambao ni dhunubu. Vijana wengi wa sasa wana dhunubu.
Matendo mema huondoa au kupunguza dhunubu. Hivi ndivyo tunavyotamatisha kipengele cha msamiati wa leo.
Kutoka katikati ya Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Jimson Natson wa UOI TV.
Naam, dhunubu. Dhunubu. Mimi hapo siongezi kitu siku ya leo, ni kuachie na wewe utunge sentensi yako. Na mtazamaji wa UoI TV, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kujiunga nasi kila siku saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Telegram tunatumia @UoI Television. Bado siku zimebakia tatu, leo ni tarehe 21. Siku zimebakia tatu. Kwa wale mashabiki wanaelewa kwa nini siku zimebaki tatu. Pale Afrika Kusini tunaiombea Simba Sports Club iende kutwaa ubingwa tarehe 24 mwezi Aprili. Tunasema UoI TV tunakuambia kuwa njoo hata ukiwa na viatu vyako pekee, maarifa utayakuta huku huku. Mpaka hapo sina la ziada. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Pasco Kabea. Asante.